Anaweka viti juu ya maji, halafu vyakula vinaletwa, ile buffet inawekwa, watu hawazami, wanakaa kwenye maji. Yesu akawaambia, angalieni msitishwe, wengi watakuja kwa jina langu wakisema wao ni Makristo, wakisema wao ni Yesu. Niwaambie, imewahi kutokea. Naam, imetokea hapa jirani kwetu kawa Kenya. Kuna mmoja alijiita Yesu kabisa bila aibu, akajitaja Yesu, alikuwa kama mzungu mzungu hivi. Wakamtembeza Eldoret, wakamtembeza na wakawa wanatengeneza njia, gari zinawekwa kando. Nini? Yesu anapita, Yesu anapita. Akasema upumbavu. Matokeo yake alikamatwa akawekwa ndani, na siku ya siku sijui alipotelea wapi, vikaishia hapo. Bwana tusaidie. Lakini mwingine nilisoma kajarida ka mtu mmoja, mtu wa kule kwa Putin, kwa huko Urusi, anasema hivi, yeye ni Kristo, ni Yesu, anafanya maajabu. Kama angelikuja hapa kwetu, sijui nani angelibaki. Nisikie, yeye alikuwa anafanya hivi, sherehe zake alikuwa anafanyia baharini, anaweka viti juu ya maji, halafu vyakula vinaletwa, ile buffet inawekwa, watu hawazami, wanakaa kwenye maji, hawazami, wanakula na kunywa, sherehe kwenye maji. Wewe tu sabuni zinawachanganya. Leo huyu ungefanyaje? Kama mafuta ya nabii yanawakimbiza, huyu mngefanyaje? Mwito wanawaambia hivi, kama mtakunywa diesel, mtakunywa oil, mtakunywa. Bwana tusaidie. Haleluya. Mnapewa sabuni, mtapewa mikaa, nayo mtabugia. Nani nabii amesema? Maimani leo ni mengi mengi mno. Niona imani nyingine iko Afrika Kusini. Wao, yule nabii anatumia nyoka. Yule nyoka anakaa madhabahuni, anatema mate kama hapa na kwenye hema pale. Akitema huko watu wote wameanguka, halafu wanajihisi uzima. Huo kujihisi uzima kwa ni kwa muda, na baadaye magonjwa yanarejea, yanarudi. Kuna wengine wameshaona wanakula nyasi kwamba ni za uzima, kwamba wapone. Yote haya nini? Nini wanawake? Tena wengi ni wanawake kabisa, mnatapeliwa peupe. Acha niwaambie hivi, Yesu hana mbadala. Tumepewa jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu magoti yatapigwa na ulimi utakiri ya kwamba ni Bwana. Viwete vipofu wanaona, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, mabubu wanaongea, waliopinda migongo inanyoka kwa jina la Bwana. Yesu hajachuja, yeye ni jana, leo, kesho, anadumu milele. Ay, ay, ay. Haleluya! Yupo yeye, yupo. Mnaibiwa tu. Una akili njema, unajipanga kununua udongo. Hata kama ukufika la 4, ulikomea la 2.5, bado umejipanga. Jamani, msimalizie udongo wewe. Lakini mwanadamu mtu sijui tuwahubirije, sijui, sina namna. Acha itoshe kuambia hivi, Yesu anaweza. Yesu ni Mwokozi. Yesu anaponya. Yesu anabadilisha. Nimekuwa shahidi, nimeshuhudia viwete wakiinuka, nimeshuhudia vipofu wanaona, nimeshuhudia walio na kansa, walio na goita, walio na kisukari, Siku moja nilihubiri hapo Tabora Uyui. Wiki nimemaliza, wiki nyingine ikafuata ya nabii mmoja hivi, akawa pale kwenye huduma. Yule mtu alisimanga sana wachungaji. Alisema hivi, kwanza aliwatega kijanja, asema wachungaji ambao ni wahitaji, nina kahela hapa, nataka niwagawie. Ndugu zangu, niwashauri, achana na vitu vya bure, achana navyo, viache. Hata wanapokuja weupe hapa kwetu, kwa lugha nyepesi tunaita wazungu, wanapokuja halafu tunaambiwa tujipange foreign ili turudishiwe nauli. Hiyo nayo nimetafakari nikaona ni ujinga, ni ujinga. Unajipanga unapewa 5,000 mstari hamna, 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 hamna. Vitu vya bure mara nyingi sio vizuri. Daudi alitaka kupewa bure shamba la kuzikia, aligoma akasema na sitaki kupewa vitu vya na gharimia, akagharimia, akalipa, sio bure. Bure, achana na bure. Yule ndugu wachungaji hawajui, kumbe amewateka. Wakapanda juu ya jukwaa, akaanza kuwagawia fedha. Ni kweli aliwapa, sio chini ya 30, akawapa, akawagawia, akawagawia. Alipomaliza akawageukia, akawaambia, mbona mmezipokea fedha za mtu anayeuza mafuta, za mtu anayeuza sabuni, za mtu anayeuza vitambaa, mbona mmepokea? Kuanzia leo funga vinywa. Anafoka, wafanyeje na hela wanazo? Wanajichomoaje? Ameshawatega. Wanajitoaje? Rizika na kula kisamvu, rizika na kula kauzu, rizika na kula dhaifu, rizika. Wewe tulia, nyamaza, umungoje Bwana. Biblia inasema enyi wenye haki, piga moyo konde, naam, umungoje Bwana. Bwana ameona vema, enyi kundi toka, tupewe ufalme, tupewe ufalme. Nyamaza upande wa Bwana. Haleluya! Nikwambie, huwezi ukapata ujauzito kwa kuyapaka mafuta. Kaa hapo. Huwezi ukapona pressure kwa kunywa hayo mafuta. Wezi. Chumvi ni kwa ajili ya mboga, kwisha. Kwa ajili ya mboga tu, inaishia hivyo. Leo siku moja nikatuma vijana wangu kwenda kuombea mtu mmoja, wakaenda wakanirudishia taarifa, mchungaji, wamemwagia chumvi mgonjwa, wamemwagiwa sijui mfuko mzima, amemwagiwa chumvi ili atoka, amekuwa mweupe, chumvi. Lakini siku hizi mnatapeliwa, halafu mnakubali. Jamani wa Tanzania wenzangu, mimi Simon na wachungaji wetu hawa, watumishi wenzangu, hawadai pesa kuwaona, hawana siku ya kwamba nabii ama mchungaji kumuona ni laki 30,000. Sijui kweli wapo, hawapo, hatupo watu wa staili hiyo. Tunapewa bure, tunatoa bure. Yesu akasema umepewa bure, tunatoa bure. Tunaomba kwa jina la Yesu peke yake na unapona, unapona. Yaani ni shida. Mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu, mpe Yesu. Tikisa kidogo mkono namna hii. Si kwamba Mungu amepungua nguvu yake ama uweza wake haujapungua bado. Yeye alivyochukuliwa na kina Petro na kina Paulo na kina Yohana na kina Bartolomayo, leo yuko vile vile, hajapungua hata kidogo. Wakisimama watumishi wa Bwana hawa kwenye mimbari, utamuona Bwana akisimama, utamuona ya kwamba Yesu alifufuka, ya kwamba Yesu alifufuka, ya kwamba Yesu alifufuka. Ashukuriwe Yesu. Hana upendeleo, hana upendeleo.
Haleluya. Hebu mfanye